Wasallam ni haramu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man katama ilman, man suila an ilmin fakatamahu uljima yauma alqiyamati bilijamin minan nar, atakayeulizwa ilmu na akaficha, basi siku ya Kiyama atavishwa lijamu ya moto wa Jahannam. Tukaendelea na mada hii jana mpaka tukafika mahali tukisema kwamba pamoja na kwamba ni haramu mtu kuficha elimu, lakini si kila elimu au si kila maarifa mtu hupewa. Kuna wakati mwingine, kuna wengine hawafai kupewa baadhi ya elimu, hawafai kupewa baadhi ya masala. Kwa sababu gani? Watachukulia masala kama yale kwa hawa zao ni dhari'atan, ni chombo watakachokitumia kwenda kufanya maasi na kufanya ambayo hayastahiki kwa ile fatwa na ilmu kama ile walioipata. Tukaeleza katika mfano wa makatazo haya kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muadh bin Jabal. Mtume alimwambia Muadh, la tubashirhum fayattakilu, usiwaambie haya, watafanya uvivu kufanya matendo mema, watafanya uvivu kufanya kushindana katika ibada za nawafil, kama tulivyoeleza jana. Tukaendelea katika kuelezea kwamba si kila ilmu hupewa, si kila ilmu hufundishwa, si kila mtu hupewa ilmu la. Tukaja katika kauli ya al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Al-Hasan al-Basri alikwenda kinyume na kupendelea mapendeleo mengine na kufanyia kama radi yale aliyokuwa ameyaeleza sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik kumwelezea Hajjaj ibn Yusuf. Bado tuko katika masala ya ilmu. Tukamwelezea Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni mtu gani? Alikuwa ni mtu shadidul qatli, apenda kuua. Hajjaj alikuwa ni muuaji sana, ameua sana, katala sahaba, ameua mpaka masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamwita Anas ibn Malik akamuuliza, ya Anas, akhbirni an ashaddi adhabi, nipe habari mimi na adhabu kali ambao adhabahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitumia kuwaadhibu watu. Mtu kama huyo akiuliza swala kama hili, bila shaka ni maana atafuta sababu na yeye apate hoja kwamba Mtume alifanya na mimi nifanye. Anas ibn Malik hakumficha, akamwambia adhabu kali aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaadhibu watu ni adhabu Mtume alipowapa watu wa Uraina, kabila la Uraina. Hili ni kabila katika makabila ya Waarabu. Lam takun muslima, kabila hili halikuwa ni kabila limeislimu. Fanazalu Madina, kabila la Uraina likaja Madina, wakamtaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiye mpokezi wao, kuwapokea na kuwaandalia na wakaja kwako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawapokea. Fa aslamu, ile kabila likaislimu, kikundi cha watu katika kabila la Uraina likaislimu.
Ya jivu rangi zao, wakapatwa na homa ya manjano kabila la Uraina, na matumbo yakawa yanafura, wakashambuliwa na ugonjwa wote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado ako katika kuwafanyia fadhila na ihsan, akawaambia watoke waende nje ya Madina, waende katika vizizi na mkusanyo wa ngamia waliokusanya wa sadaka, liyashrabu min albaniha wa abwaliha, waende wanywe wajitibu kwa maziwa ya ngamia na wajitibu magonjwa kama yale kwa mikojo ya ngamia. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaruhusu hawa kabila la Uraina waende wanywe mikojo ya ngamia, na ndipo utakuta katika ulama wanasema kwamba fadhalatu lhayawani lmaakul laysat binajsi. Fadhalat, vyo mikoyo, mavi ya wanyama wote wanaoliwa, mbuzi, ng'ombe, ngamia, wanasema si najisi, ni tahara. Na mmoja katika mwenye madhhabi haya ni katika madhhabi ya Imamu Ahmad bin Hanbal au Imamu Malik, kusema kwamba fadhalati alhayawan laysat binajsi, choo cha mnyama tunayemla, mnyama anayefaa kuliwa si najisi, na mikoyo ya mnyama tunayefaa kumla si najisi. Na hii ni fatwa imo katika vitabu kwa wanazuoni, na miongoni mwa dalili zao ni hii hadithi ya Uraina, ya watu wa Uraina, Mtume alipowaruhusu kwamba waende wanywe mikojo ya ngamia. Na ulama wamejawizisha kwa hadithi hii mtu kujitibu kwa mikojo ya ngamia ni dawa, kama alivyoruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafanya ihsan, akawapeleka katika ngamia waliokusanya wa sadaka, katika mazizi ya ngamia. Hawa watu wa Uraina walipokwenda pale wakakaa, washaribu albaniha, wakanywa maziwa ya ngamia na mikojo ya ngamia. Fashufu amradhahum, wakapoa kwa ile ile dawa aliyowaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipopoa wakafanya khiana, fakatalu ruat, kwanza wakawaua wale wachunga wa ngamia wa sadaka, ngamia wa zaka, wao wakawaua wale wachunga wote. Wasaku libla sadaqa, na wakawaiba. Kwanza wakaua, pili wakaiba wale ngamia wa sadaka wote wakawaiba. Tatu, Mungu akaileta hukumu ya watu wa Quraysh. Hakika malipo ya wale wanaompiga vita na kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, ayukatalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, au wakatwe mikono yao na miguu yao kinyume kinyume, akatwe mkono wa kulia kisha akatwe na mguu wa kushoto, au akatwe mkono wa kushoto akatwe na mguu wa kulia. Na hivi ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa baadhi ya ulama wanajadili habari kama hizi kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam bu'itha rahmatan lil alamin, ametumwa ni rehema kwa viumbe wote. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaue hawa watu mauaji ya namna hii, kuwakata mikono kinyume kinyume na miguu na kuwatoa macho na kuwaacha kwenye jua la kiu mpaka wakafa? Ni kifo cha idlali sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yule anaosema kwamba idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mwikiua ikiwa imefikia ni mtu kuchukuliwa hadhi, hadhi kama ile achukuliwe vizuri. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, pindi mnapochinja kile kichinjo kichinjeni kwa uzuri, chinja haraka haraka, usisugue kwenye kisu ukamuumiza. Yani pia kuchinja, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameweka watu kufanya ihsan, kuwa na ihsan, huruma katika kila jambo. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam leo aua hapa basi na huruma mauaji ya namna hii? Kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aua mauaji ya namna hii? Taban, tusisahau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye yule yule aliyotufundisha. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia wala kum fil qisasi hayatun, nyinyi mwanao katika kulipiza kisasi. Mtume alifanya hivi kwa sababu ni kisasi, vile vile walivyofanya na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaua vile vile walivyoua. Wala kum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tahtadun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kingine katika aya nyingine, ash-shahru al-haram bish-shahri al-haram wal-hurumatu qisas. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaua qisasan, aliwaua vile alivyowaua kuwalipizia kisasi kama vile walivyowaua wachunga wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waliuliwa idlalan kama walivyowaua wachunga wale wachungaji ngamia idlalan. Walhurumatu qisas faman i'tada alaykum, Mwenyezi Mungu anaendelea asema, yule mwenye kuwafanyia uadui, fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, na nyinyi mlipizeni uadui vile vile kama vile alivyofanya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaua kama vile walivyoua sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa tuko katika masala ya kuficha elimu, na anayeuliza suala hili ni Hajjaj ibn Yusuf, kutaka kujua ni adhabu gani kali aliyotumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza Anas ibn Malik. Anas akamwambia adhabu kali aliyotumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaua hawa watu wa Uraina, na Hajjaj ibn Yusuf ni muuaji. Unategemea nini wewe? Usicheze na Hajjaj. Zamani hiki kisa nimempokea shekhe mmoja Uthman Maalim katika video yake akitoa kisa kama hiki. Zamani ilikuwa hakuna mavideo. Sasa hivi ukisikia rais wa Tanzania Magufuli, wote wamjua. Obama sote twamjua, lao anateremka sasa hivi akiingia msikitini sote wasema huyu ni Obama. Lakini zamani ilikuwa hata mtu awe maarufu namna gani huwezi kujua, utajua jina lake, lakini sura yake ukamwona ni huyu, huwezi fanyaje? Huwezi kujua. Utasikia jina lake mara nyingi, fulani fulani maarufu, utasikia jina lake, lakini huwezi kujua. Hakuna TV, kuna masimu haya, kuna mitandao tunao wakati wa kijamii, kuna mapicha.
Akashtuka, bwana mimi sikujui. Akamwambia ana majnunu bani fulani, na mimi ni mwandazimu katika kabila fulani, wazimu wangu kwa wanijia. Mara waliondoka, akajitetea kwamba yeye ni mwandazimu. Mara askari wa Hajjaji wamekuja. Kwa hiyo Hajjaji hakuwa ni mtu rahisi, bwana akatetemeka, lakini akapata fahamu za haraka kujitetea mbele ya Hajjaji. Sasa Hajjaji anauliza suala kama hili kwamba je, ni adhabu gani kali aliyoitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anas akamuelimisha akamwambia adhabu ni Mtume aliwaua watu wa Uraina kwa kuwakata mikono na kuwatoa macho na kuwaacha katika jua mpaka wakafariki na kiu katika jua kama lile. Hajjaji ndio mambo ya teftawa. Riwaya hii ilipomfikia Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ana maneno mazito, akasema kwamba udidtu annahu law lam yuhadithu, natamani kwamba Anas lau hangalimweleza Hajjaji masala kama haya, kwa sababu kuna watu ambao innahum yaqifuna ala ma yuwafiquhum hawahum, wanatafuta zile habari na zile hoja zinazokubaliana na mapenzi yao, ili wafanyaje? Fayajalunahu dhari'atan lahum fima yuamiluna bihi nnas, watumie kama ni chombo kwa nami nitakuua, nitakutoa na macho, nitakukata na mikono, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Fayajalunahu dhari'a. Kwa hiyo si kila ilmu wala si kila mtu hupewa ilmu. Hili Hasan al-Basri alilipinga na akalipendelea vingine namna alivyolifutu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tamna'u al-hikmata ahlaha fatadhlimuhum, ilmu msiwaziwie watu wanaofaa kupewa ilmu wapewe ile hikma, msiwaziwie kuwapa watu wanaofaa kupewa hikma. La fatadhlimuhum, mkiwaziwilia ikiwa hamtawapa mtawadhulumu, itakuwa ni dhulma. Mtu amesafiri ametoka toka kwa ajili ya kuja kutafuta ilmu, na ukimwangalia huyo ni mtu wa kutafuta ilmu, basi wapeni ilmu, na mkitowapa ni dhulma. Wala tadauha fi ghairi ahliha, ilmu msiiweke kwa watu ambao hawafai kupewa ilmu. Fatadhlimuha, ile elimu mtaidhulumu, kwa sababu watatumia mahali ambapo sipo, watatumia mahali ambapo sipo, watakwenda kuweka ufisadi, wataharibu kila kitu. Fatadhlimuha, wataidhulumu ile elimu kwa sababu wameiweka mahali ambapo kwamba sipo. Na haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Bukhari, tukishikilia hapa, si kila ilmu yafundishwa. Katika kitabu chake Sahihi al-Bukhari ameweka mlango maalum akiuita babu man khassa bil ilmi qauman duna qaum. Huu ni mlango khas katika Sahihi al-Bukhari, mlango wa kuwahusisha watu fulani kwa elimu pasina kuwapa watu fulani elimu. Si kila mtu apewa elimu. Katika Sahihi al-Bukhari akaleta hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu asemaje? Asema Abi Hurairah, hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wi'ain, hafidhtu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wi'ain. Asema nimehifadhi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vyombo viwili, yani masala mawili tofauti. Amma ahaduhuma fabathtuhu, chombo cha kwanza asema nimekieleza. Al-Imamu Abi Huraira alisilimu mwaka wa 7 wa Mtume kuingia Madina. Aliishi na Bwana Mtume katika uhai wa Bwana Mtume miaka 3 peke yake, lakini hakuna sahaba alokusanya hadithi nyingi kumshinda Abi Huraira radhiallahu anhu. Kwa nini? Kwa sababu Sababu ya pili, Abi Huraira aliishi zama zirefu kidogo. Sababu ya tatu, Abi Huraira alikatikia msikitini akifundisha. Alijikata na mambo ya vita, kwenda jihadi, akajikata na mambo ya wilaya. Saidina Umar alimweka liwali katika sehemu moja wakati wa khilafa Saidina Umar. Baadaye akaacha kila kitu, akakaa akawa anafundisha. Al-Imam Bukhari peke yake amepokea kwa masahaba wa watu waliopokea Abi Huraira, wanafunzi wa Abi Huraira zaidi ya 800 waliopokea hadithi kwa Abi Huraira, ambao hao wako katika Sahihi Bukhari. Kwa hiyo Abi Huraira alikuwa na hadithi nyingi sana, na hapa anasema Abi Huraira, hafadhtu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'ain, nilihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vyombo viwili tofauti. Fa amma ahaduhuma fabathtuhu, ama chombo cha kwanza nimekieleza mimi, ni hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amezieleza, yani amezieleza, amefundisha watu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema wa amma al-akhar, ama chombo cha pili, falau bathathtuhu, lau nitasimama kufunga durusu kuwaelezea watu hadithi nyinginezo ninazozijua mimi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kutia hadha al-bal'um, nikizieleza hizo hadithi ninazozijua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyingine, kutia hadha al-bal'um, nitakatwa hichi kichwa changu, shingo yangu itakatwa. Kwa hivyo siwezi kuzieleza. Hadithi hii yatufundisha nini? Ni hadithi ya 120 katika Sahihi al-Bukhari, mwanzo mwanzo kitabu cha Sahihi al-Bukhari. Hadithi hii yatufundisha nini? Kwamba si kila ilmu yafaa kuelezwa. Tuangalie al-Imam Dhahabi, al-Imam al-Qurtubi, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani mwenye kitabu cha Fath al-Bari, namna alivyoieleza hadithi hii ya Abi Huraira, wameieleza vipi? Sema kwamba wakati wa zama za Abi Huraira ulikuwa ni zama za masultani Bani Umayya, za kifalme wa mafalme wa Bani Umayya, na kulikuwa na hadithi zinazowazungumzia ufalme wa Bani Umayya. Lau tahaddatha biha Abi Huraira, lau Abi Huraira angalizungumza hizo hadithi zinazowahusu wafalme wa Bani Umayya, angalikuwa akizieleza mbele za watu na kwenye majlisi ya ilmu, basi angalikuwa ni fitna na angalikatwa kichwa chake akauliwa. Kwa hiyo Abi Huraira aliogopea fitna na aliogopa kuuliwa. Kwa hiyo kuna ilmu nyingine si utaitoa. Abi Huraira huyo alikuwa ni mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaficha na akanyamazia hadithi kama hizi, kwa sababu lau angalizieleza kama anavyoeleza Ibn Hajar al-Asqalani katika sharhu ya Sahihi al-Bukhari, kitabu chake Fathul Bari, anaeleza masala kama haya. Kwa hiyo si kila ilmu bwana itafundishwa kila mtu. Kuna ilmu nyingine hata kuwafundisha watu inakuwa ni makosa kwako kuliko kuwafundisha. Hiki ni kipande. Tuje katika suala lingine. Je, kwa mwanachuoni yoyote au kwa mtu yoyote akiulizwa suala anajibu tu? Pia vile vile si kila suala lajibiwa. Usione haya, haifai kwa mtu kujibu asiyolijua. Na haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio umekaa katika mimba au katika jalsa ya darsa unaloulizwa basi wewe wajua, wewe wajibu tu, utapoteza watu. Jibu unalolijua na usilolijua liache, sema sijui. Haya ndiyo mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, na ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuwa amepasuka donda kubwa katika kichwa, kichwa kimepasuka, alipolala usiku fahtalama, sahaba huyu alipasuka kichwa akaota ndoto usiku. Aliota ndoto gani? Aliota ndoto ya kutoka na maji ya kiume, akapatwa na janaba. Alipopatwa na janaba, falamma staiqadha, alipoamka akajiona yeye ana janaba, akawaita masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, inni junibtu, mimi nimepatwa na janaba, afa atayammam, je, mimi nitayammam? Wale masahaba akamwambia, la, hakika wewe una uwezo wa kuoga, wewe hufai kutayamam. Akamwambia, la, mimi nasikia ubaridi na donda langu hili kwa kichwa, siwezi kuoga. Masahaba akamwambia, ma laka illa an tatayammam, ma alaika illa an tatayammam, hauna wewe isipokuwa illa an taghsila, hauna njia nyingine wewe isipokuwa ni uoge janaba. Sahaba huyo akapata fatwa kwa masahaba waliokuwa karibu na yeye, faghtasala aljanaba famata, akaoga janaba siku za baridi katika maeneo ya baridi na mwili wake umeshika homa, akaoga. Kwa sababu ya kuoga kule akafa. Alipokufa habari zikamfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam pata habari kama hii, fahmarra wajhahu, uso wake ukawa mwekundu, na akasema maneno kama haya, qataluhu qatalahumullah, wamemuua hawa na Mwenyezi Mungu awalaani. Mwenyezi Mungu Mtume akawalaani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kataluhu qatalahumullah, wamemuua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awalani. Innama shifau al-ayyi as-su'al. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika pozo lima lam yasalu lima lam ya'lamu, kwa nini hawakuuliza kwa kile kitu ambacho kwamba wao hawakijui? Innama shifau al-ayyi as-su'al, hakika pozo la mtu asokajui ni kufanyaje? Ni kuuliza. Wangaliuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalaani kabisa kwa kitendo alichokifanya. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika hadithi kama hii asema, fadaa alayhim ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lima aftau bighairi ilmi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaombea dua hao masahaba zake kwa sababu ya fatwa yao walioitoa pasina nini? Pasina ilmu. Kwa hiyo unapoulizwa suala kama hujui, sema sijui. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale masahaba, hakika ilikuwa yatosha kwa huyu kutayamam, aendelee na ibada zake. Ukipatwa na janaba na uko maeneo ya baridi na huna kitu cha kuchemsha maji, tayamam, uendelee na ibada zako, na tayamam kama hili itakutosheleza badala ya kuoga. Tayammum inakaa badala ya kuoga na badala ya kutawadha vile vile. Innama shifau al-aini as-su'al, hakika pozo la mtu mjinga asokajui suala aliyoulizwa ni kujibu, kwamba ni kuuliza na yeye akapewa maarifa. Tukimalizia na kwamba si kila suala mtu akiulizwa ana lazima ajibu. Hakuna katika zama zetu hizi, hata za miaka 100 iliyopita, atakayemfikia kwa ilmu Imamu Malik rahimahullah. Hakuna. Al-Imamu Malik kana yaqidu majlisan lilfatwa, alikuwa akikaa katika majlisi yake yufti, akiuliza masala akifutu tu. Siku hiyo katika majlis Imamu Malik na majlisi yake sio kama hivi, ilikuwa Hiyo Imam Malik amekaa katika majlisi yake, mara akaonekana mtu mgeni si wa kawaida, amesimama mwambia, ya Malik, ewe Imam Malik, jitu min ba'idin safartu limuddati 6 ashhuri ala dhahri dabbati. Ewe Imam Malik, nimekuja kutoka mbali, nimesafiri katika mgongo wa mnyama wangu huyu kwa muda wa miezi 6. Huyu ni mtu ametoka katika maeneo ya Andalus, ametumwa katika ardhi ya Andalus kuja Madina kumuuliza, ametumwa na watu wake, masala amepewa kuja kumuuliza Imam Malik. Na akija akampata Imam Malik amekaa kwenye jalsa yake ya fatwa, akasimama mbele ya wanafunzi wote wa Imam Malik, anamuuliza masala ya Imam Malik. Fasala al-Imam Malik 48 asila, akamuuliza Imam Malik masala 48 kama ilivyokuja katika riwaya. Au akamuuliza Imam Malik 40 asila, masala 40, anamuuliza Imam Malik na Imam Malik huko mbele ya wanafunzi wake. Imam Malik kila akiulizwa swala anamwangalia yule bwana akimwambia la adri, sijui. Faajaba an arba'in. Imam Malik katika masala 40 akajibu masala 4 peke yake. Masala 36 Imam Malik kila akiulizwa la adri, sijui, la uhsin, sifahamu vizuri masala haya. Bwana anamuuliza mpaka mwisho, yule bwana anamwambia ya Imam, famadha aqulu li ahli, nenda nikawaambie nini watu wangu huko, na wao wamenituma mimi nije nitafute fatwa kwako wewe, nije nitafute ilmu kwako wewe. Famadha aqulu li ahli, niende nirudi niwaambie nini watu wangu? Na hali ya Imam Malik sio kuwa ni mtu kwa peke yake anauliza masala kama hayo, uko katika jamhuri ya watu na wanafunzi wake wote wako hapo. Mpaka al-Imam Shafi'i akisimulia kisa kama hiki asema, lakad sahibtu Malikan, mimi Imamu Shafi nimekuwa na Imamu Malik, fasuila an 48 masala, nilikuwa na Imamu Malik asema akaulizwa masala 48, faqala fi 32 la adri. Imam Malik akasema katika masala 32 katika masala 48 akasema sijui kitu, la adri, sijui. Huyu anasimulia habari hii al-Imam Shafi'i, ambao Imam Shafi'i ni mwanafunzi wa Imam Malik rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu. Leo ikaa mahali kuuliza swala, basi utaziparanganisha juu na chini, utakavyo wewe upendavyo wewe, makosa sana. Si aibu kwa talibul ilmi, si aibu kwa shekhe, si aibu kwa mtu wowote kuuliza suala la kidini akiwa hajui akasema sijui, kama alivyofanya al-Imam Malik, kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya sahibu shajja, yule aliyopasuliwa kichwa chake. Si makosa kuuliza suala ukasema sijui, na pia vile vile utakuwa hujaingia katika hukumu ya kuficha ilmu ya aya ya Mwenyezi Mungu anasema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat. Hutaingia katika aya kama, hutaingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man katama ilman, yule atakayeficha ilmu ataveshwa lijamu katika lijamu za motoni siku ya Kiyama. Bali utakaposema sijui, utakuwa umepata ajiri na utakuwa umejibu sawa. Ndio kauli yasema wanazuoni, man qala la adri fakad afta, yule atakayesema mimi sijui, basi huyo amefutu vizuri. Ni fatwa pia hiyo, pia ametoa fatwa. Man qala la adri fakad afta, atakayesema mimi sijui pia ametoa fatwa, fatwa yake kwamba hajui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe himma ya kusoma ilmu na atupe ufahamu wa kuifahamu ilmu na atupe uwekevu wa kuitumikia ilmu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho inshallah ni Tutaingia katika aya ya masala ya aklu tayyibat, aklu halali wal aklu halal, na masala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na masala ya tahrimu maitati, kuharamishwa maiti, kula maiti, na masala ya kuchinjwa, kuchinja, masala ya vichinjwa, uhalali wake na uharamu wake, ndizo aya zinazofuatia, na masala ya idtirar, mtu aweza kula nyama ya nguruwe. Masala ya idtirar, idtirari mtu kufikia katika mahali ambapo kwamba hana namna, hana njia nyingine isipokuwa ni afanye la haramu, ndio masala ya idtirar ya dharura, masala ya kidharura. Hayo ndio masala yanayofuatia katika aya mzima inayosema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Inshallah hizi ni zifungu ambazo zinazofuatia baada ya kuiacha aya inayozungumzia masala ya ilmu, tuje katika aya zinazozungumzia ahkamu kama hizi tulizoeleza. Inshallah kama kuna swali tutakaribisha swali.
Nilikuwa nauliza swali kuhusu Sayyidina Abubakar alayhi salam, katika kutoa alitoa mali yake yote, kaambiwa ni vipi mke wake, akasema mimi nilikuwa nimemaliza mali yake yote Allah na Mtume. Hiyo atakuwa anakula vipi?
Na je, utakuwa unakula nini?
Nilikuwa nauliza swali
Mwisho nimesikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hapo mwisho.
hapa mwisho alipotoa mali yake huyu katika Sayyidina Abubakar atakuwa ataishi vipi ikiwa atatoa mali yake yote na yeye ako na family na ahli yake? Ndio hapo nauliza, yaani amebakiwa hana chochote, akasema kumwambia Allah na Mtume peke yake.
Tayeb, asema Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu katika suala lake anauliza kwa Sayyidina Abubakar as-Siddiq alitoa mali yake yote katika vita vya Tabuk, Ghazwatul Muassirina, vita vya watu waliokuwa wamepata umaskini mkubwa. So Madina kulikuwa na chaka, hakuna wakulima, watu wanatabu. Vita hivi Mtume akaitisha harambee kwamba haya jamaa, leteni chakula cha wanajeshi, leteni gharama za jeshi. Wakaleta kila mtu kile alichoafikiwa. Alileta zaidi alikuwa ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu, mali mingi sana Sayyidina Uthman. Mpaka Mtume akasema ma dharra Uthman ba'da al-yawm, hatadhurika tena Uthman baada ya alichokifanya katika vita vya Tabuk, kutoa mali mingi sana. Uthman alikuwa ni multi-bilionia, Uthman alikuwa ni tajiri sana, na Abdurrahman bin Auf alikuwa ni matajiri sana, kaleta mali mingi kuisapoti jihad. Na Sayyidina Abubakar alikuwa si tajiri, lakini alikuwa nacho naye kiasi anachomiliki. Abubakar akafagia chote alichonacho nyumbani akakileta pale. Alipoulizwa Abubakar, umeleta nini? Abubakar akasema, nimeleta mali yangu yote, na nyumbani taraktu Allah wa rasula, nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake, mimi mali yangu yote mimi. Sasa asema, je, mtu akafanya hivyo kwa wakati huu wa sasa na nyumbani akaacha chochote, watakula nini wale watu nyumbani? Yafaa? Na suala zuri haya, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapinga. Tumzungumzie Abubakar kwanza, na tutamweleza Abubakar. Mwenyezi Mungu asema, la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, usiufanye mkono wako mgumu ufunga kwa utoi kabisa, kwa sababu ile utamalizikiwa wewe ni bakhili. Wala tabsutha kulla albast, usitoe tu, usitoe tu, toa tu, hutaki kubakisha kitu. Kulla albast fataquda maluman makhdhula. Hii aya inamalizia kama hiyo, usitoe. Mwenyezi Mungu atukataza. Muislamu yule anakuwa katikati, anatoa na anajiwekea. Hata kuna sahaba mmoja radhiallahu anhu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina shamba hili na mali yangu hapa, niyatoe yote, nimeona yote niyatoe, nisibakishe chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la, usitoe yote, toa thuluthi mbili. Akamwambia Rasulullah, nikatiti Nyingi zaidi, akamwambia toa nusu yake. Akamwambia Rasulullah nyingi, akamwambia toa robo yake. Rasulullah, Mtume mwisho akamwambia ni bora kwako ukabakisha ukawaacha watu wako wa nyumbani wakawa wamejizuilia na kuzunguka kuomba watu kuliko ukatoa mali yako yote kisha watu wako wa nyumbani wakawa wanazunguka wanafanyaje? Wanaomba. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu kwa mapenzi yake akifanya namna hiyo hana madhambi, ni kadri ya imani yake, kama alivyofanya Abubakar akatoa mali yake yote, ni kadri ya imani yake. Lakini ubora ni ulicho nacho kieke, ukitoe kwa namna ambao hutakimaliza na watu wako pia wafanyeje, wapate. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Yeye kuuliza alikula nini Abubakar alipotoa yote? Abubakar alikula nini? Ndio swala.
Kitu yani
Wao wanauliza kwamba Abubakar alipotoa mali yake yote kisha yeye alikula nini Abubakar? Subhanallah, hawa si watu wa kawaida. Abubakar si mtu kama mtu wa kawaida. Abubakar ni katika min a'dhami awliyaillah, ni katika mawali wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamini mawali wake, hawasumbuki wala hawapati tabu katika ardhi kama hii. Kwa hiyo kwamba Sayyidina Abubakar alikula nini na aliishi baada ya vita vya Tabuk, kulikuwa na miaka miwili au mitatu mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, na Abubakar aje awe khalifa baadaye miaka mingapi? Miaka miwili. Kwa hiyo kulikuwa na miaka mingi Abubakar radhiallahu anhu aliishi baada ya hapo, na aliendelea kuishi na maisha yake. Kuwa Abubakar alikula nini baada ya hapo, la adri, sijui. Kama kuna swala lingine inshallah.
ndio swala lingine, siku ya mahshara kufufuliwa yaumul Kiyama. Sasa mizani ya thawabu iko sawa na mizani ya madhambi iko sawa, huyu atakuwa katika hali gani?
Asema siku ya Kiyama katika hisabu, mtu ambaye mizani yake itakuwa sawa sawa, maovu na mema yake. Mwenyezi Mungu atuambia, faman ya'mal mithqala dharratin fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, yule ambaye mizani yake itakuwa mzito, mema yake yatakuwa mazito kuliko maovu, basi fahuwa fi 'ishatin radiya, huyo atakuwa katika maisha mazuri ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na yule ambao mizani yake ya mema itakuwa mepesi, maovu yatakuwa ndio mengi mazito, fa ummuhu hawiya, huyo atakwenda katika moto wa Hawiya. Lakini hapa Mwenyezi Mungu ametueleza hali mbili, hali ya mema kuwa mingi na hali ya maovu kuwa mingi. Ndio Mwenyezi Mungu anatueleza hukumu. Hakutueleza hukumu ya yule ambao man tasawa mizani, yule ambao mizani yake imekuwa sawa sawa, maovu yako sawa na mema yako sawa, hakuna aliyoshinda mwenzake. Hukumu yake ni nini naye mtu kama huyo? Hukumu yake ni nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakueleza kifungu kama hichi katika Qur'an. Hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima apate shafaa yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, au kitokezee kitu cha ziada, shafaa ya mtu yoyote aje amwombee, au shafaa ya ibada nyingine yoyote aje amwombee. Hapa ndipo zile shafaa zinazofanya kazi. Wakati unapoambiwa kwamba innal qur'ana yati yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, Qur'an inakuja kuombea katika wakati kama huu. Umetatizika, hujui kwamba unaenda motoni unaenda peponi, Qur'an inakuja kuombea. Tatizika kwamba wewe amali zako, sadaka zako zinakuja kuokoa.
Sema Hajjaj ibn Yusuf, nilivyoeleza jana, aliwaua masahaba. Miongoni mwa masahaba ni Abdullah ibn Zubair. Alimuua Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni sahaba mkubwa sana, kama wamfahamu Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ndiye mtoto wa kwanza katika muhajirina waliohama kutoka wapi? Kutoka Maka kuja Madina. Hakumaliza mwezi au siku kadhaa za kuhesabu Mtume Madina, akazaliwa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni katika sighari sahaba, ni katika masahaba wadogo sana. Abdullah ibn Zubair unajua ni mjukuu wa nani? Ni mjukuu wa Abu Bakar as-Siddiq. Mamake nani? Mamake ni Asma bint Abu Bakar as-Siddiq. Abdullah ibn Zubair wakati yuko tumboni, mamake Asma ana mimba ya miezi 7 8, akibeba chakula usiku kwa siri akimpelekea Mtume katika pango. Yeye na Sayyidina Abubakar wamejificha. Mwanamke Asma ana tumbo la mimba katika miezi 7 au miezi 8 kabla hajahama. Baada ya Mtume na babake kuhama, naye akafuata msafara. Akiingia Madina kuna tumbo yake ya mimba, akamzaa Abdullah ibn Zubair. Huyu ndo Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair atakuja kuuliwa ndani ya Makka, na atakayemuua ni Hajjaj ibn Yusuf. Kwa hiyo Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akiua masahaba wakubwa wakubwa namna hii. Hajjaj ibn Yusuf ameua. Suala lake auliza, je, alikuwa akiwaua kwa makosa ama kwa hawa zake? Hapa ndipo pale tusimama tukisema kulingana na aya ya Mwenyezi Mungu anatuambia, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Hawa huu ni umma ulipita na yao, wao walifanya yao na sisi tutaulizwa kwa yale yetu tutakayoyafanya. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa katika siasa ya khilafa akisapoti Bani Umayya, na alikuwa ndiye aliyoisimamisha kihakika dola ya Bani Umayya dhidi ya Abdullah ibn Zubair, sababu baada ya kufariki Muawiya na kufariki Yazid, baada Muawiya kumwachia mwanawe Yazid, kina Hasan na Hussein washauriwa, ndio Abdullah ibn Zubair akajitokeza akasema haiwezekani khilafa iende kwa Yazid. Yazid amezaliwa baada ya kufa Mtume kwa miaka 16. Yazid kuzaliwa kwake ni baada ya kufa Mtume kwa miaka 16. Ina maana Yazid akizaliwa, Abdullah ibn Zubair ana miaka 26 katika umri wake, na amemuona Mtume na amesikiliza hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema huwa hastahili khilafa. Abdullah ibn Zubair akaanza kuunda jeshi na akaishika Maka, akawafula alifuatia Taif. Taif pia akaishika, na Taif huyu Hajjaj ibn Yusuf kwao ni Taif, ni katika Thaqif, na Hajjaj ibn Yusuf alikuwa ni hafidh al-Quran. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa akifundisha Quran, ni mwalimu wa Quran. Akawa ana mambo yake ayataka kwa Abdullah ibn Zubair. Hajjaj alikuwa kidogo ni mtu mkali mkali, haraka mambo yake changa changa. Abdullah ibn Zubair akamkatalia. Katika riwaya kwamba alitaka yeye Abdullah ibn Zubair amfanye yeye awe ni amiri wa Taif. Abdullah ibn Zubair akamkatalia. Alipomkatalia akafunga safari, ni tarehe kuna mingi, akaenda mpaka Sham. Akaenda Sham, ikawa ni wakati wa Abdul Malik bin Marwan, kwa ni wakati wa Marwan bin Hakam. Amekufa Yazid, ameingia Marwan. Marwan akampa jeshi, akamwambia nenda Maka, pambana na Abdullah ibn Zubair, na ukifaulu kweli kweli, basi nitakupa cheo. Kwa hiyo ilikuwa mambo ya kisiasa. Kwa hiyo akaenda Maka, akaishambulia Maka, akaipiga Maka, akaipiga Alkaaba mabomu mpaka akamuua Abdullah.
Hatuwezi kumtolea mtu hukumu. Mimi mwenyewe sijui nitakwenda peponi, nitakwenda motoni. Ya nini nimhukumu mtu? Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kwa hiyo mauaji aliyofanya Hajjaji ni kwa sababu ya daula khilafa ya kisiasa.
Kuuliza ni alikuwa ni dhalim ama alikuwa si dhalim. Hakuuliza atakwenda peponi ama atakwenda mambo ya Mungu.
Temko hilo hakulitemka, temko la dhalim na kuwa si dhalim walitemka wewe. Vitendo alivyofanya Hajjaji ni vitendo vya kidhalimu wazi. Hata ulama wa tarehe wanaongelea mambo mengi sana. Mwisho lakini kuna kitu kizuri sana. Kuna sahaba mmoja alimuua, akamwombea dua, akamwambia walan taqtula ba'di ahadan, simkumbuki ni nani. Kuna sahaba mmoja alimuua au katika tabiina, akamwombea dua na Hajjaji hakuchukua muda naye akafariki. Lakini katika kufariki kwake kuna maneno aliyosema, Allahumma, ewe Mola, mimi nimefanya maasi makubwa zaidi katika maasi unaoasiwa wewe katika ardhi kama hii, kuua waja wako, kuwaua masahaba, kuwaua wanazuoni. Nimefanya maasi makubwa sana, nimeua yao, lakini ya Rabbi, na nina katika moyo wangu nina amali kubwa sana ambayo nimeibeba ndani ya moyo wangu ya Rabbi, nao nimebeba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kalimatu tauhid. Ya Rabbi, kwa sababu ya hii na kuomba, alisema maneno haya kabla ya kufa, na kuomba unirehemu na haya maovu niliyoyafanya. Ajua maovu, na akafa. Baada ya kusema maneno kama hao waliokuwa na yeye pale, Hajjaji ibn Yusuf akafariki. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu mtu, atakayehukumu ni Mwenyezi Mungu. Basi aliyafanya haya tu, angalia majeshi aliingia katika fathi, kwenda kufathi sehemu mbalimbali, naye pia alikwenda na majeshi. Fanya kuna dauri yake naye katika fathi, kufathi miji mbalimbali, na dauri yake. Ana dauri yake pia katika Qur'an. Hii Qur'an ilikuwa haina nukta, ndio nikasema Hajjaji alikuwa ni hafidh al-Qur'an na alikuwa akisomesha Qur'an, aliweka vitone yeye. Hii Qur'an leo tuisoma T ina vitone viwili, B ina kitone kimoja, J ina kitone kimoja tumboni. Hizi zote ziliwekwa na nani? Hajjaji ibn Yusuf. Ni kheri yake. Sasa hatujui pengine Mwenyezi Mungu aweza mrehemu naye kwa sababu ya hayo. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu, anao maovu mingi ameyafanya na pia mazuri anao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ajua. Wallahu a'lam. Fikiri wakati umeenda sana.
Ya mwisho
Suala la mwisho inshallah.
wanauliza katika siku ya mahshara, kufufuliwa siku ya Kiyama, wakati wa mizani, maskini na tajiri. Katika Qur'ani sijui kama nitakosea ama ni hadithi, kusema wengi watakaoingia peponi ni maskini, matajiri itakuwa ni miaka 500 inayokuja. Sasa nauliza swala langu hivi, inakuwaje matajiri wanakuwa ni miaka 500 itakaokuja na maskini wanakuwa ndio wataingia kwa haraka upesi, ili hali matajiri ndio wanatoa masadaka, wanasaidia kwa kila kitu, na waje wao wacheleweshwe, ili hali wao wametenda mema zaidi ya maskini. Maskini isipokuwa yake ni kuswali na kufanya mema tu. Matajiri wanasaidia kwa kila aina ya khairati wanazofanya.
Anasema kwamba katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba maskini wataingia peponi mbele zaidi ya matajiri kwa miaka 500. Tayeb. Na inakuwaje maskini waingie mbele peponi wakati matajiri wanatoa, wanasaidia, wanalisha watu, wanafanya khairati, wanajenga misikiti, wanasaidia madarisi, isipokuwa walimu wa madarasa tu na maimamu ndio hawaangalii, utakwenda kuwashtaki kesho. Tayeb. Kwa nini basi wachelewe? Hii ni kuonyesha kuwahamasisha matajiri kwamba waingie katika fungu hili la kutoa na kusaidia, kwa sababu matajiri wanachosaidia mara nyingi ni kichache kuliko kile haki na wajibu wao kufanyaje, kusaidia. Na maskini wataingia peponi kwa sababu hisabu yao ni ndogo, hisabu yao ni ndogo. Wao Fukue kaburi hapa munizike, lakini siku ya kwanza ile nikifa msinizike, tafuteni mtu yoyote mumtie katika kaburi langu, aketi katika kaburi hili langu, alale usiku huu mmoja, mfinike, kisha asubuhi akiamka mtoe ndio munizike mimi, kwa sababu mimi bwana sipendi kufanya mambo mazuri mazuri na ufalme wangu na utajiri wangu. Nikiingia kaburini nitakwenda kuulizwa masala, mali yangu nimeyapata vipi, nimefanya vipi, nimefanya vipi. Kwa hiyo nikimbie masala kama haya. Yule mtu akiingia ataulizwa yeye, atajibu yeye. Siku ya pili ukinitia mimi nitakuwa nishakwepa masala kama haya. Taban watoto wake akaushika wasia, mfalme akafa, akachimbwa kaburi, kuchimbwa kaburi akachukuliwa, akatafutwa mtu mmoja, wakazungua kumtafuta mtu bwana, wakamwendea bwana mmoja maskini alikuwa kazi yake ni kukata kuni, ana shoka lake akata kuni, kisha huenda akiuza. Maskini kata kuni enda akiuza. Wakatafuta mtu mpaka mwisho akampata huyu bwana, wakamwambia, bwana wewe, sisi tutakupa ufalme, pesa mamilioni kiasi kadhaa, lakini usiku mmoja tu utaingia baada ya magharibi, ulale pale kwenye kaburi, asubuhi sisi tutakufukua, tutakutoa, basi utakuwa wewe mfalme. Akasema la la la, bwana akaogopa, msije mkaniacha ndani, hamtimizi ahadi yenu nyinyi wafalme, kuna balaa, mnatimiza ahadi. Akafikiana na wao, bwana akaingia kwenye kaburi, aona pesa hizi, akaambiwa hata kama hutatoka wewe, pesa hizi tunaenda kuwapa watu wako kabisa, sisi kiasi kadhaa. Akaona mambo mazuri yule bwana, akakubali. Kuna mimi nitatoka katika hali ya umaskini, nitaingia katika hali ya nini? Ya utajiri, usiku mmoja. Bwana akaingia katika kaburi, akafinika, bwana akalala mpaka asubuhi, huku baba mfariki, mfalme amewekwa bila watu kujua. Hao ni mambo ya watoto wafanya kwa nini? Kwa siri. Hiyo ni siri kabisa ya vichwa. Yule bwana ameambiwa na hii ni siri baina ya sisi na wewe. Bwana akaingia kaburini, akaingia kaburini, akalala usiku kucha, akachimbiwa asubuhi, akatolewa. Bwana aliposikia watu wachimba asubuhi, akitolewa, jamaa ametoka.